Jamani, kutokana na timu ya Mbizi. Makofi, ongeza makofi. Asante sana. Kabla ya mgeni rasmi, kuna marefari, naomba nao wanyoshe mikono pale walipo. Marefari, piga kelele kwa ajili ya marefari jamani, maana hao ndio watakaotuamulia kila kitu hapa jamani. Basi mgeni rasmi, karibu.
Asante sana DJ, nakuomba sio mziki punguza kidogo, tuongee na wananchi vizuri. Michezo oye! Wana michezo safi. Bwana, mimi nimefurahi kwanza, mimi mwenyewe kijana kama nyinyi, si ndio? Sema tulikuwa tujafahamiana. Kwa majina naitwa Charles Kiheka, ni afisa utamaduni manispaa ya Sumbawanga. Naam, huwa nakuwa na mwenzangu ambaye hayupo, ni afisa michezo pia manispaa ya Sumbawanga. Awali ya yote, cha kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo siku ya leo mahali hapa, si ndio? Sio wote wamefanikiwa kuiona siku ya leo. Naam, na michezo tunaitumia katika kutuunganisha sisi vijana, kuiunganisha jamii na kutufanya tufahamiane, si ndio jamani? Kingine pia nimpongeze sana meneja wa Mbizi kwa kazi kubwa aliyofanya. Hongera sana kiongozi, sana, mpigieni makofi makubwa sana.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Ongeza makofi jamani. Sio wote mameneja wanakuwa na passion ya kufanya kitu kama hichi. Yale masuala ya michezo inategemeana na mtu mwenyewe ana passion ya aina gani ya kuendeleza hichi kitu. Sawa jamani, ni lazima mpongeze na pia msimvunje moyo. Chezeni mpira katika hali ya kuhamasishana, amani, upendo, mshikamano, ikiwepo na kuulinda msitu wetu wa Mbizi, sawa, ambao ndio kunapatikana mbega wekundu, ni Afrika nzima, si ndio viongozi? Kwa hiyo sisi wote tukiulinda msitu wetu wa Mbizi itatusaidia pia katika kuitangaza manispaa na vivutio vyake vilivyopo ndani ya mkoa kwa ujumla. Sawa jamani. Kingine, kuna vitu vichache ambavyo ningependa kuviongea ili tusipoteze muda na watu na vijana wengi au wana michezo wengi mnasubiri kucheza mpira jamani, sawa. Cha kwanza kabisa, hii michezo ituongezee chachu ya kuyafikia maendeleo yetu, sawa. Pasipo kukitambua kipaji chako, pasipo kutambua thamani ya kipaji chako, huwezi ukafanya kitu chochote. Na kipaji pasipo jitihada, bidii na ubunifu, huwezi ukafanikiwa. Sawa jamani, kupitia michezo hii tujenge hali ya kujituma, tujenge hali ya kufahamiana, tujenge hali ya kutumia fursa hii ya mashindano ya Mbizi Cup katika kufahamika kwenye nyanja tofauti tofauti. Michezo iwe daraja tu. Kupitia michezo kwanza utaonekana, na ukionekana wewe unaweza kuongelea mambo mengine ambayo wewe kama mwanamichezo unayafanya, inakuwa ni rahisi watu kukusaidia, watu kukusupport, si ndio? Nje na mpira wa miguu watu wanafanya shughuli nyingine, si ndio jamani? Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo tuitumie michezo kwa ajili ya faida zetu wenyewe, sawa, tuonekane vizuri. Kwa kuwa michezo ni chanzo cha ajira kwa vijana, na michezo husaidia kujiajiri kwa vijana, hasa mpira wa miguu. Watu wengi mnaona vijana wengi sana, na meneja katoa mfano wa mchezaji mpira mwingine ambaye katokea timu za chini mpaka kaenda kusajiliwa na klabu kubwa, si ndio? Na sisi tutumie fursa hii inayopatikana kwa njia ya michezo ya Mbizi Cup ili tuweze kuonekana, tujitangaze na tuweze kusaidiwa.
We Jibe, umewaona? Ndio nasema, ndio maana nikakwambia utafute wachezaji. Sisi tuko huku kwenye kurekodi hii nani Mbizi Cup ndo wanazindua leo.
Bahati nzuri sasa hivi ndani ya manispaa yetu au na mkoa wa Rukwa kwa ujumla, tumebahatika kuwa na timu moja inayoshiriki ligi kuu ambayo michezo yake itachezewa hapa.
Kwa hiyo jumla mtakuwa wangapi? Ah, we chagua wengine wote hapo mwanze ligi, chagua watu wote, sio lazima hao tu.
Mimi naamini na nyinyi mtakapokuwa mnacheza mnashiriki katika michezo mbalimbali,
Ongezeni na wengine.
kuna kitu kizuri kitaenda kutokea. Na sisi pia, meneja, nikwambie tu kitu, kama manispaa tulikuwa tuna mpango hivi karibuni tutaandaa ligi ya mkoa, ligi yetu kwanza ya ndani ya manispaa ya timu zetu kuanzia ngazi za kata.
Hebu jaribu hapo uone. Haya, poa.
Lengo kubwa ni kuchagua, kuangalia wachezaji ambao wana vipaji halisi tuweze kuwakuza na kuendeleza, ili jambo Mimi mwenyewe nimelichukua hapa, nitaenda kulifanyia kazi ofisini kwangu, nitaliongezea hali ili lisichelewe kufanyika. Jamani, na nyinyi wote mliocheza huku mtashiriki katika hayo mashindano, na nitafurahi zaidi nikipata majina ya viongozi ya timu zitakazoshiriki na namba zao za simu na kata gani wanatoka. Sawa jamani, tunaenda kuinyanyua manispaa yetu ya Sumbawanga, sawa, inaenda kusikika katika nyanja zote za michezo, sanaa, burudani, tamaduni, sawa. Naamini Sumbawanga itang'ara. Mwisho jamani, tuulinde msitu wetu, tuyalinde mazingira yetu. Tusipolinda msitu wetu hakuna chochote, vivutio vitapotea. Sawa jamani, asanteni sana na nawatakieni michezo mema. Sawa jamani, shukrani sana.
Asante, asante sana.